Kuna mambo mawili ambayo yana uwezo wa kuharibu utukufu wako. Kabla sijamaliza, mambo mawili au matatu yana uwezo wa kuharibu utukufu wako au kufunika utukufu wako. Jambo la kwanza ni uchawi. Watu wengi wamelogwa. Shuhuda niliyokupa, yule jamaa alilogwa. Alilogwa akifika miaka 40 maisha yake yaporomoke. Na kuna watu wananitazama leo, walikuwa wanafanya vizuri kule nyuma, na ghafla mambo yametokea, unaona maisha yako yanaporomoka. Kuna kitu kimeshambuliwa kwenye maisha yako, kinaitwa utukufu wako. I prophesy, Mungu arejeshe utukufu wako katika jina la Yesu. Yes. Uchawi, wengi wamelogwa. Uchawi una uwezo wa kufunika utukufu wako usionekane. Mordekai alifanya wema katika ufalme wa Ahasuero, lakini kwa sababu ya uchawi wa Haman, Mordekai amefanya mema, lakini anayepandishwa cheo ni Haman. Kwa nini? Aliloga mfalme hata asiwaze kumwinua. Kama sio maombi ya kufunga na kuomba kwa siku tatu, Mordekai angefia getini, wakati Haman anafurahia nafasi ambayo ilikuwa ya Mordekai, ambayo ilitokana na maombi ya siku tatu. Hata Haman akaharibiwa na Mordekai akachukua nafasi yake. Uchawi. Watu wengi wameharibiwa na uchawi. Ninaongea na watu ambao maisha yao yamezikwa kwa sababu ya uchawi. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila nguvu za uchawi zilizokuficha usionekane, usiheshimiwe, usitambulikane, usiwe muhimu, zikuachie leo katika jina la Yesu. Jambo la pili ambalo linaweza kufunika utukufu wako ni laana ya wazazi. Wazazi wako, usipokaa vizuri na wazazi wako, unaweza kuharibu utukufu wako. Mzazi ana nguvu, ana uwezo wa kuzima taa yako. Katika Mithali 20:20 maandiko yanasema, amlaanie baba yake au mama yake, taa yake itazimika katika giza kuu. Amlaanie baba yake au mama yake, taa yake itazimika. Mzazi wako ana uwezo wa kuizima taa yako, ana uwezo wa kuzima utukufu wako kama hautakaa naye vizuri. Kuna watu wananitazama leo, maisha yao yameharibiwa kwa sababu ya kutokukaa vizuri na wazazi wao. Ninakuombea Mungu akuponye leo na Mungu akurejeshe kila ambacho haukufanya vizuri. Hata kuna wengine mnanitazama leo, mzazi alikwazwa, mzazi aliumizwa, na ule mzazi akafa, hayupo leo. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya neno la Bwana. Wakati Yakobo alilaani baadhi ya watoto wake na akafa, Musa akainuka na Musa akasaidia kuvunja laana alizoweka juu ya watoto wake. Nimekuja kama Musa katika maisha yako leo kuamuru ya kwamba kila laana iliyozima taa katika maisha yako ikavunjwe. Kwa nini? Yesu ana uwezo wa kurejesha utukufu uliopotea, na leo anakurejeshea katika jina la Yesu. Wewe uliyelaaniwa na baba, wewe uliyelaaniwa na mama, wewe uliyelaaniwa na kaka yako, wewe uliyelaaniwa na dada yako, ninakuja kuombea leo kwa rehema za Bwana akurejeshe hii taa yako, utukufu wako ukaonekane tena katika jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, kwa nini watu wengi wanang'ang'ana kiuchumi? Kwa nini wengi wanashuka kiuchumi? Utukufu wako kiuchumi unapofunikwa ama kushambuliwa, inakuwa ngumu wewe kupata fedha. Katika Mathayo sura ya 10, angalia kinachotokea. Mamajusi wamekwenda kumwangalia Yesu. Yesu mtoto mdogo amezaliwa. Angalia kinachotokea. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Nao kumbuka, hawa ni mamajusi. Na ile nyota inamtambulisha nani? Ile nyota ilikuwa inamtambulisha Yesu. Mstari wa 11, maandiko yanasema hivi, wakaingia nyumbani na wameongozwa na nyota. Maana ile nyota ilipoonekana iliashiria kuna mtu mkubwa amezaliwa. Na wakaifuata ile nyota mpaka sasa wamefika mahali ambapo ile nyota ilipo, na ile nyota imemtambulisha Yesu. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamake, wakaanguka wakasujudu. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Angalia, ni mtoto lakini ametambulishwa na utukufu.
Utukufu aliobeba. Hata akiwa mtoto mdogo, utukufu wake unaweza kuonekana. Hawa mamajusi waliuona utukufu wa Yesu, na angalia mambo matatu waliyofanya. Kitu cha kwanza, walipouona utukufu wake, cha kwanza walikuja wakamuinamia, yaani wakasubmit. Watu wanasubmit, watu wanaheshimu utukufu uliobeba. Watu hawaheshimu sura yako, watu hawaheshimu masomo yako, watu hawaheshimu kimo chako. Kuna kitu kinafanya watu wa kuheshimu na watu wakubali, wanasubmit kwa ule utukufu uliobeba. Waliinamia utukufu wa Yesu. Namba mbili, walifanyaje? Walimwabudu Yesu. Maana yake ni nini? Walijifunua mbele ya utukufu. Watu wanajifunua mbele ya utukufu wako. Hakuna mtu atajificha mbele ya utukufu. Utukufu unafunua mtu yeyote. Mtu yeyote akiuona utukufu wako anajifunua kwake. Wale watu walimwabudu Yesu, ishara ya kujifunua. Namba tatu, walifanyaje? Walifungua hazina zao. Yaani watu wakiuona utukufu wako watakufunulia hazina yako. Kwa nini haupati fedha? Ni kwa sababu utukufu wako umefichwa. Ninakuombea katika jina la Yesu, kupitia kipindi hiki na kipindi kijacho, Bwana akurejeshe utukufu uliopoteza katika jina la Yesu Kristo. Walimfunulia hazina zao. Watu hawatafunua hazina zao kwako hadi wameuona utukufu wako. Na